Mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, this is E Talk. Tunazungumza mengi kuhusiana na burudani na leo niko na moja kati ya watu ambao walishaweka rekodi zao wakaingia kwenye vitabu vya mamisi 10, top 10 tunasema eh? Top 10 ya mamisi Tanzania. Ilikuwa ni mwaka gani?
2020.
2020. Mambo vipi?
Poa.
Uko good wewe?
Niko poa.
Kabisa.
Yeah.
Kwa ambao watakuwa wamekusahau pengine unaweza ukajitambulisha sio kwa jina, unaitwa nani?
Naitwa GrolyFella. Yeah.
Miss top 10.
Miss Tanzania. Oh, naitwa GrolyFella, Miss Tanzania mwaka 2020.
Okay.
Nilifanikiwa kuingia top 10.
Top 10.
Yeah.
Okay. Maisha baada ya kuingia katika top 10 ya Miss Tanzania. Tunafahamu unapofika katika top 10 tayari wewe unakuwa umeshaandaliwa kuwa mshindi pale. Nasema hivyo umeandaliwa tayari kwa sababu umequalify. Mengine ambayo anatokea kuwa mshindi namba 1 huwa inatokea tu hivyo. Anatajwa pale kuwa mshindi namba 1 kama vile kwenye mashindano yote lazima kunakuwa na namba 1, namba 2 na namba 3. Kufika top 10 tayari tuseme ulikuwa na asilimia tayari kama 90 za kuwa Miss Tanzania. Maisha baada ya kuwa Miss, baada ya kuingia katika top 10 ya Miss Tanzania yamekuwaje?
Yani mashindano ya Miss Tanzania yalinifungulia opportunities nyingi sana. Especially kwenye upande wa career yangu niseme. Kwa sababu mi pia nimesoma udaktari, nimemaliza mwaka jana mwezi wa 12.
Oh, kumbe doctor.
Yeah.
Wow.
Kwa hiyo like ile exposure ya Miss Tanzania ilinifanya nipate opportunities nyingi kwenye mashirika tofauti tofauti ambao wana deal na mambo ya afya.
Ndio.
Kwa hiyo ilinifungulia njia nyingi sana, yani bila Miss Tanzania nisingefika sehemu ambayo nimefika sasa hivi.
Okay. Kwa hiyo pia ni daktari pia.
Yeah, ni daktari.
Wa nini?
Daktari general nimemaliza mwaka jana.
Okay.
Kwa hiyo nina bachelor tu. Ili uwe kuwa daktari wa kitu fulani lazima uende uka specialize.
Okay. Okay.
Daktari wa macho, daktari wa meno, like hivyo.
No. Kwa hiyo sasa hivi tunaangazia kwenda kusomea udaktari wa nini? Au tumepumzika kwanza tunafanya activities?
Haikuwa safari yani rahisi. Nahitaji kupumzika kidogo kwa sababu sasa hivi natarajia kuingia intern.
Okay.
Nilikuwa nafuatilia kwenda kufanyia intern nje ya nchi, ndio maana bado sijaingia. Lakini nikishamaliza intern naweza nikaenda kusoma kitu kingine.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi na focus zaidi na kufanya internship afu then nifikirie mambo mengine.
Okay, fine. Unasema kwamba 2020 wakati unaingia top 10 tayari ulikuwa ni mwanafunzi, si ndio?
Yeah, nilikuwa mwanafunzi.
Chuo ilikuwaje? Haikukusumbua kwa namna moja ama nyingine zile attendance za chuoni kwa sababu tayari umeshakuwa brand sometimes na vitu kama hivyo, wenzako kama kukuchukulia kwamba okay, huyu sasa hivi ashakuwa star jamani, tutamuita tena kwenye discussion mambo yanakuwaje? How was it?
Amna, like wanafunzi wenzangu yani walinisupport sana. Nilipata support kutoka kwa chuo.
Okay.
Niliitwa mpaka na uongozi wa chuo wakasema, wakaniuliza unahitaji tukusupportije na nini. Kwa hiyo ni kwa bahati nzuri wakati tunaenda kambini tulikuwa tumefunga chuo. Kwa hiyo nilikuwa sijamiss out chochote.
Okay.
Alafu kipindi kile ambako yani mashindano yameanza, kwa bahati mbaya kulikuwa kuna COVID. Kwa hiyo tulikuwa hatukutani, mashindano yalikuwa yanafanyikia online.
Okay.
Kwa hiyo nayo yenyewe ilinisaidia pia kwa sababu nilikuwa yani sita, yani sio nisemaje? Nilikuwa hakuna ulazima wa kuacha, hakuna ulazima wa kuacha masomo niende nikafanye umisi.
Interaction.
Yani nilikuwa naweza nikatoka darasani mida ya saa 9 nikaenda nikarekodi video ambayo wanahitaji, nikaendelea na mambo yangu mengine. Kwa yani vitu vilienda sawa, namshukuru Mungu.
Okay. Sawa, tunafahamu kwamba mamisi wengi huwa tayari kuna career ziko nyuma yao. Wewe unavyodhani kwa sasa tunaenda wapi na umisi sasa, focus yako iko vipi? Umeshaingia katika top 10 tayari, umeshakuwa katika ramani ya mamisi ambao walishawahi kuangaliwa na watu Tanzania. Focus yako wewe kwenye career ya umisi iko vipi? Au sasa tuna shift kutoka kwenye umisi tunaenda kufanya shughuli nyingine kama vile ambavyo tunaona mamisi mbalimbali ambavyo wanafanya?
Yani kuingia kwenye umisi ni kama kujitangaza. Ile ni platform ambayo inasaidia wasichana kujitangaza. Kwa hiyo ukishafanikiwa kuingia, walikuwa wanatuambia kule kambini kwamba ukishaingia top 20, kwa sababu wasichana 20 ndo wanaenda kambini, ndo wanatangazwa, wanafanyia kila kitu. Kwa hiyo ukishafanikiwa kuingia top 20, Tayari wewe ni mshindi. Tayari hiyo title unaweza ukaenda nayo sehemu yoyote.
Okay.
Kwa hiyo yani ile Miss Tanzania ilikuwa tu kama push fulani hivi ili kuendelea kufanya kazi za jamii. Kwa sababu sasa hivi lengo la Miss Tanzania pia ni kusaidia jamii, wasichana ambao wana ndoto za kusaidia jamii zao nini. Yaani kama wanawasaidia kutimiza malengo yao.
Okay.
Yeah.
Hivi ukishafika kama top 10 hivi uruhusiwi tena kwenda kushindana tena?
Unaruhusiwa. Ila top 5 tu ndo uruhusiwi.
Why not you? Wewe vipi, haukuona kwamba unaweza kutupa karata sasa?
Kusema kweli nilikuwa nataka niende nilikuwa na mpango wa kurudi kwenda kushiriki mwaka huu actually, lakini
Au ulihisi kwamba nisije kaa nimeishia top 10 ikaja nikapigwa mapema?
hapana, kwa sababu ukishaingia kambini unajifunza vitu vingi sana. Na sisi hatukupata chance ile ya kushiriki sijui Miss Kinondoni, Miss Ilala, zile process ndo unajifunza. Sisi hatukupata hiyo chance. Kwa hiyo mtu unaenda kwenye mashindano ya Miss Tanzania, mashindano ya taifa, hujui kitu chochote. Kwa hiyo inakuwa ni hata performance haiwi nzuri kama vile ulivyokuwa unatarajia. Lakini nilivyoingia kwenye kambi ya Miss Tanzania nikashiriki, nikatoka, nikafika top 10, nikaona okay, kuna vitu ambavyo naweza nikavi improve, nikarudi tena nikafanya vizuri zaidi.
Okay.
Yeah, lakini sema haya mashindano yalikuwa yameanza wakati mimi niko mwaka wa 5, ni mwaka wa mwisho. Kulikuwa kuna purukushani nyingi sana ya chuoni.
Chuoni.
Kasa Mungu wangu, nisije nikafeli kote. Ngoja ni concentrate na kitu kimoja.
Okay.
Yeah, lakini kwa sasa hivi siwezi tena kurudi kwenye mashindano ya Miss Tanzania kwa sababu umri ushaenda.
Umri. Tayari tumeshazima mishumaa.
Umri umeenda, Sasa hivi na 25.
Okay. Okay.
Kwa
Sawa. Tumeshuhudia kuona mamisi au watu wengi ambao wanashiriki mashindano kama ya modeling. Mwisho wa siku wanakuja pia kushiriki mashindano, unajua kushiriki kwenye video za wasanii na nini. Vipi kwa upande wako?
Video vixen unamaanisha?
Yeah.
Yaani tangu mwanzo wakati nimeanza kupenda mambo ya modeling, mambo ya urembo, nilikuwa ni tangu mwanzo nijiwekea kwamba sitakuja kufanya kitu hicho.
Kwa nini?
Kwa sababu ni kitu ambacho yani sikipendi in short. Mimi ni mtu ambaye napenda kuwa reserved. Kwenye videos utaambiwa ucheze, si utaambiwa ukae na mtu fulani. Ile picha kwangu mimi haiko vizuri, haiko sawa.
Kwa ajili ya future yako pia na nini vingi.
Future yangu ndio cha kwanza, afu pia cha pili, yani ukishasema video vixen, mtu tayari ana picha fulani hivi anakuweka kwamba ni mtu ambaye yani
Sasa wewe haukupanga kwa sababu tayari umeshagundua hiyo weakness ambayo ipo kwenye soko la video vixen, au kuamua labda kusema labda niweze niingie ili mimi nionyeshe utofauti kwamba video vixen ni kazi kama kazi nyingine na watu wapate kuiheshimu. Na wewe pia umeikimbia hivyo hivyo, unadhani kwamba uboreshaji utaweza kufanyika kweli?
Amna, mimi naiheshimu, yani naheshimu sana video vixens. Lakini kwa kweli hiyo kazi, najua tu kuna wasichana wengi sana ambao wanapenda kuwa vixens, wanaifanya hiyo kazi ya kuitetea hiyo tasnia yao. Mimi kwa kweli moyo wangu haupo kabisa huko. Yani siwezi kufanya videos.
Hata mtu akupe dao kiasi gani?
Hapana. Labda okay, naweza nikafanya labda kama ni video ya dini, kwenye nyimbo ya dini, hapo nitafanya.
Hapo sawa.
Hapo sawa, lakini hizi music si mpenzi wangu sio amefanyaje? Hapana.
Nimeona pia hata kwenye Insta yako sio mtu sana wa mitandao sana, kuposti posti sana kama vile ambavyo watoto wazuri wengi tunaona kwenye mitandao ambao wanakuwa wanafanya. Kipi influence behind ya haya yote ambayo unayafanya? Pengine family issues, pengine your partner maybe, shemeji anakulimit, au wewe mwenyewe tu mama kufanya hivyo.
Yani kati ukiongelea issue ya kulimit, yani hakuna mtu ambaye anaweza kanilimit kama anataka kufanya kitu. Ni mimi tu mwenyewe, ni hizo standards na principles ambazo nimejiwekea, kwa sababu tayari ninajiona sehemu fulani hivi, nataka nifike sehemu fulani. So in order kufika sehemu fulani, siwezi nikafanya vitu ambavyo najua vitaniharibia reputation. Yeah. Kwa ukiongelea mambo ya vixens, nini, hata kwenye posti za Instagram picha zangu, najitahidi niwe nimejicover, nimevaa vizuri, sionyeshi sana skin, yani najaribu ku okay, na no, najaribu kujiheshimu kwa sababu ya
Kujitunza. Okay.
Ni foundation kutoka nyumbani pia pengine?
Yeah, babangu ni mchungaji.
Oh. Baba ni mchungaji.
Yeah, babangu ni mchungaji na mamangu ni mama mchungaji. Yani in short, yani familia yetu sisi ni ya kichungaji, wakina babu wote wachungaji, uncle zangu na auntie zangu wote wachungaji. Ni wachache sana ambao sio wachungaji. Kwa hiyo nimekulia kwenye malezi ambayo mtu lazima uwe straight.
Okay.
Yeah.
Hapo na swali kidogo. Umesema kwamba nyumbani wote ni wachungaji na nini. Najua wakati unasema kwamba naenda kushiriki katika umisi kidogo kulikuwa kuna ugumu.
Yeah. What?
How was it hapo nyumbani?
Sikumwambia mtu kwanza.
Ehe.
Actually, yeah, sikumwambia mtu. Niliingia wakati hakuna mtu anajua.
Mm.
Kwa sababu nilijua ni issue. Na bora ni kwanza nilikuwa na yani kwenye akili yangu nafikiria okay. Nikienda kusema jamani na mpango wa kushiriki mashindano Miss Tanzania, yani watanichukuliaje? Najua tu hapo moja kwa moja watanikataza. Kwa sababu wenyewe tayari wana notion zao kwamba mashindano ya urembo si lazima uwe uchi, lazima uwe nini.
Mm.
Kwa hiyo nikasema mm. Alafu hapo pia niende nikamwambia kwamba na mpango wa kushiriki mashindano ya Miss Tanzania. Hapo hata kufanikiwa kuingia sijaingia. Niende nikatukanwe huko nikafokewe wakati hata nikaona ngoja kwanza niingie nishiriki mashindano, I mean nishiriki ile kupata nafasi ya kuingia top 20 ambayo sasa unaenda kambini.
Ndio.
Nikishapata hiyo nafasi sasa ndo nipande gari niende Mbeya nikajielezee kwa wazee. Lakini mamangu nikampigia simu, nilivyofikia level fulani hivi nikampigia simu mama nikamuelezea, nikasema na mpango wa kuingia kwenye mashindano na nini. Yaani akawa mara kwanza alikuwa hataki kabisa kusikia, yani alikuwa hataki kabisa kusikia. Lakini baadaye akaona okay, naweza nikamkataza mtoto asifanye hivi.
Mm.
Alafu akaenda kutafuta watu akaongozana nao ambao wataenda wakafanya vitu ambavyo sivyo.
Tofauti.
Na bora niwe karibu naye nimshauri, yani nimuongoze. Asiende pembeni. Lakini kwa mzee sijui nani hata alimwambia. Kusema kweli.
Wewe hukumwambia?
Sikumwambia, napigiwa simu amekasirika. We mtoto, unafanya vitu gani huko?
Unataka kutuaibisha sisi.
Unataka uniaibishe? Sio nini nini? Nikasema Mungu wangu. Mungu, nani kapeleka? Mpaka leo sijui, natamani nimjue huyo mtu ambaye anapelekaga taarifa.
Baada ya matokeo yale kuonekana, mzee aje kukaa naye siku moja akwambia okay, fine, I understand now.
Lakini no, baadaye yani ilibidi niende Mbeya nikajielezee. Kulikuwa kuna hiyo project ambayo unatakiwa ufanye kwa jamii, yani kurudisha kwa jamii. Sasa nikawa nimefanya hiyo project, nimedocument kabisa, iko kama documentary, picha ambazo tunatakiwa kupost kwa Miss Tanzania nini. Nikawa nimekusanya vyote, nikaenda kumuelezea kwamba I say hii ni opportunity nzuri kwangu mimi, sio tu kwenye mambo ya urembo, hata kwenye career yangu pia.
Mm. Mm. Mm.
Like kila hujui nani anakuangalia, you never know. Kwa hiyo naweza nikaenda kule nikapata opportunities zingine ambazo zitanisaidia kwenye career yangu ya udaktari. Maana akawa anasema sasa wewe tayari unasoma, tayari una kila kitu, kwa nini unaenda kuhangaika huko? Nikawa nimemuelezea hivyo, akawa ameelewa.
Okay.
Namshukuru Mungu.
Sawa, nimeona sasa hivi hii clip zako zinasambaa sana Instagram huko TikTok, zile ambazo ukipiga story kuhusiana na matukio mbalimbali, mfano ile story ya yule dada ambaye alitapeliwa na mwanaume wake, yani mpenzi wake. Hizi story huwa ni za kusadikika tu au ni style mpya ambayo umeamua kuja nayo?
Amna, hizo story zote nazozielezea ni story za kweli.
Sasa kweli.
Za kweli, watu ambao yamewakuta wamezielezea.
Mm. Mm.
Mi kwa kweli nazitafuta mtandaoni, naingia YouTube, na search stories, nasikiliza ambao itani inspire, na sikiliza vizuri then naenda kuihadisia mwenyewe.
Mm. Okay. Kuna ile moja ya mwanaume ambaye mwanamke alitapeliwa na mwanaume wake. Watu wakanasema nimemkuta yeye mwenyewe huyo. Asituzuge hapo kama eti kuna mtu sio rafiki yangu.
I say, yani kwanza yani kuna watu wamecomment, yani wamecomment watu wengi sana, yani lugha ambayo sio, yani wanasema acha ni wewe ni na tamaa zako yamekukuta wewe unajifanya sio ni Salima.
Eh.
Wewe hujawahi kukutana na hiyo situation labda ya mwanaume anataka kukutapeli, kuingiza mkenge na nini na nini?
Kutapeliwa nimetapeliwa sana, lakini sio kama hivyo.
Nazungumzia katika standard ya mahusiano sasa hapa tunairudisha.
Nimetapeliwa sana.
Kama Salima ilichomkuta Salima.
Kama Salima hapana, kwa kweli mwenyewe ile ilikuwa ni mpya. Sijawahi.
Ila ushaikutana na situation kwenye mahusiano yako, ukaona kabisa kwamba da, pengine this is toxic, hata kama itoka katika engo ile, au unaweza nikajikuta nimetumia muda mrefu sana katika mahusiano na huyu mtu, alafu mwisho wa siku akaja akaniacha. Maana ni zaidi ya utapeli. Maana bora yule mwenzako katapeliwa simu na hela, atazitafuta zitarudi, lakini mtu akitapeli hisia zako nayo ni swala lingine, unajua.
Yeah. Yeah, ni kweli. Da. Yaani kwenye upande wa mahusiano yani.
Ushakupitia situation gani ngumu zaidi kwenye mahusiano? And you can share na wasichana wenzako pia ambao unahisi kwamba this is common, pengine wengine wanapitia situation kama hii, alafu at the end of the day wanashindwa kuhandle, wanajikuta wanadondoka katika mikono ambayo sio salama, au wanaamua kuriski maisha yao kwa ajili ya hiyo toxic relationship.
Hilo swali ni gumu kwa sababu swali ni gumu hilo kwa sababu yani hiyo situation ni naipitia sasa hivi, kwa yani ni ngumu sana kuielezea.
Sorry.
Hamna, ni maisha tu, like ni maisha. Najua kila mtu yani lazima atakuwa amepitia kwenye situation kama hiyo.
And sometimes watu wanafikiria mwanamke akiwa mrembo sana atakuwa analiza watu, ile sio yeye kulia.
Sasa yani urembo yani
Mrembo it means yeah.
ni kitu ambacho yani kwanza hata nikikutana na mtu anasema mimi si mzuri sana, si watu, yani kinanikera sana. Kwa sababu hiyo ni standard ambayo yani haina maana. Kinachomata ni personality ya mtu. Jinsi gani mtu anatreat watu. Yani looks yani ni kama ziada tu, yani kitu extra.
Sometimes wanaume tunasita kudate na wanawake pengine ni muonekano mzuri zaidi kwa sababu ya kuwa na misjudgment, niseme hivyo, au over interpret mtu.
Yeah.
Naweza nikasema ba Glory alivyo, nakutana na watu wengi, mzuri na nini, pengine kuna changamoto nikiwa naye mimi huyu sitakuwa salama, pengine nitashare na watu na nini na nini. Ushai ku break out kwenye mahusiano yako, kuachana na mtu wako kwa sababu hizo assumption kama hizo, kutojiamini, kwa kutokana na mpenzi wako kutojiamini, pengine inampelekea yeye kushindwa kudumu na yeye kwenye mahusiano, na wewe unaona kabisa kwamba unampenda yeye muhusika.
Yeah, mtu anakuwa na insecurities mpaka yani inakuwa too much. Yani okay, kuna mtu simtaji, lakini hata nikipita njiani hivi, kuna siku nilikuwa natembea hivi, kuna huyo mkaka akawa ananiangalia, akageuka mpaka akasimama hivi, akawa ananishangaa. Alafu kuna mama mwingine alikuwa anapita pembeni akamwita, "Wewe kaka, mbona unashangaa sana sio nini?" Sasa ile boyfriend wangu kuiona ile akawa alikuwa ni tuko mbali. Kwa akawa anawaza, okay, kama hapa niko hapa afu watu wana react, wana act hivyo ni around huyu mtu. Je, nisipokuwepo sitakuwa nakutana na watu ambao, je, wengine ambao wananizidi mimi ki fedha, wananizidi ki looks. Si hata yani ataingia kwenye mtego huo, kuchukua namba, sio kufanyaje. Yaani kwa akawa ni ananiuliza mimi maswali ambayo nashindwa kujibu. Sasa mtu ameangalia, mimi nifanyaje? Kama ameangalia mwenyewe, mimi nimwambie usiangalie? Siwezi nikafanya kitu kama hicho. Siwezi nika control actions za watu wengine. Mtu hata akinisimamisha akisema dada naomba namba, mimi reaction yangu nitasema tu hapana, siwezi nikakupa namba. Lakini huwezi ukachukia kwa sababu eti mtu amenisimamisha mimi.
Ameeleza hisia zake.
Huwezi kwa sababu sana yani ni kitu ambacho siwezi nikakicontrol.
Okay.
Kwa vitu kama hivyo, yani insecurities zinakuwa zinakera kwanza.
Wanawake wanapitia wengi sasa hivi, malalamiko tunaona mitandaoni, wanapitia sana hizi toxic relationship naziita hivyo, na changamoto, kipigo, torture za hapa na pale.
Yeah.
Umeshawahi kuziface kwa upande wako?
Kwa kweli kwenye issue ya kupigwa hapana, sijawahi face. Na yani ni sehemu ambayo ni siku nikija kuface kitu kama hicho, siwezi kukaa hata dakika 2 kwenye mahusiano. Haijalishi ni tupo kwenye stage gani, haijalishi tupo, yani haijalishi kabisa.
Okay.
Sababu mimi sasa hivi nina boyfriend ametoka kujitambulisha nyumbani like last week. Lakini ikitokea amenipiga swing, hapo hapo mambo yanaisha. Haijalishi nani anajua, yani hicho ni kitu ambacho siwezi nika nini.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tayari kuna asilimia kadhaa za tayari kwamba mtu ashatambulika nyumbani.
Tayari.
You're good, no matter.
Tayari.
Bana, zile request kama kuna DM zile inabidi sasa ziache jamani, kwa sababu mtu anaweza kubadilisha maamuzi jamani. Simfanyie hivyo mwenzenu.
Hapana, sasa kubadilisha maamuzi. Yaani kitu ambacho kitanifanya.
No, sisi namaanisha unajua mfano wewe mpaka umefika stage ya kutambulishana nyumbani, it means kwamba tayari mmeshapiga hatua moja ama nyingine. Sasa ikatokea DM zinakuwa nyingi za watu, zile za insecurities zinakuwepo nyingi.
Yeah, ni kweli.
Sasa huyu mimi nakuwa naye hivi, anakutana na mtu pale ambaye labda kamzidi labda kila kitu, maisha yapo, tunazidiana kipato na nini.
Yapo. Ni kweli.
Mtu anaweza akasema da, sasa bwana ni mchana nimejitambulisha, lakini acha tu mimi nikae pembeni.
Sawa. Lakini yani mtu akituma DM hawezi kukasirika. Atakasirika pale ambapo mimi nikaifungua, nika accept, nikajibu. Mambo mrembo poa, sio ni okay, sawa unatafuta nini hapa? Hapo mtu ndo anakuwa na right ya kukasirika. Sio mtu amekuta message kwenye request huku anakasirika. Sasa anakasirika nini?
Pesa zina asilimia ngapi kwenye mahusiano yako?
Pesa?
Kigezo cha pesa, yes.
Asilimia kidogo sana, kama 10%.
Kwa hiyo uangalia kabisa hicho kigezo.
Hicho ni kigezo cha mwisho sana kwangu.
Au hujawahi kukutana na mwanaume akataka kutumia power yake ya pesa kwa ajili ya kuwa nawe? And uliweza vipi kuresist hiyo hali?
Wapo wengi. Sio wengi kwamba nimetoka nao wengi, ah. Maana hapo unaweza ukajikuta unachapwa. Hamna, yani wapo wengi ambao wana tanguliza pesa mbele. Sasa hicho kitu mimi yani hakini move hata kidogo. Mimi yani nitaangalia tu ile chemistry ambayo tunayo, like conversation inaenda, tuna relate kwenye vitu fulani. Huwezi ukaleta tu pesa hapa afu nika. Kuna story moja nimehadisia hapa, huyo mtu alikuja na briefcase ya pesa. Nipo kwenye coffee, katoa hela anazihesabu mbele yangu. Like yani kama mtu sijui yani uzipaparikie hizo pesa, afu baadaye ni kanipa simu nimwandikie namba. Mimi yani nishakwambia story zote na hadisia ni za kweli.
Ni kweli sasa hiyo story ya kweli huko.
Yeah. Alikuja afu nahisi hata sijui kama tani zake. Alikuja pale na hesabu, afu anakuangalia. Na anahesabu anakuangalia. Yaani ni kitu ambacho hakinini. Kwanza tayari nakuwa najua kwamba huyu mtu ni wa aina gani.
Okay. Sawa, mimi nashukuru sana nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe, na kuna mengi najua pia wasichana wenzako pia watajifunza. Kipengele chako cha hela hicho nimekipenda hicho. Cha pesa kuwa 10%, jamani nimeona mambo kama inabidi mtu ajengewe hata sanamu sasa hapa. Glory, inabidi ujengewe sanamu kwa kweli, maana hii ndio mambo ya Kisukuma naita.
Yeah.
Labda pengine mtu akitaka kufuatilia Instagram, huko TikTok, kwenye mitandao pia anaweza kupata vipi?
Kwenye TikTok ni GrolyFella, afu kuna ki underscore mbele. Afu kwenye Instagram ni GrolyFella basi.
Fela ni jina nyumbani kabisa.
Fela ni jina la baba.
Okay. Safi. Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.